Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuanza kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na fikra ambazo zitaoana, ili kusudi yale ambayo yatatoka kwenye akili yangu yatakuwa na maana pia kwenye akili yako. La pili, ningependa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipatie utulivu wa nafsi yangu ili kusudi yale yatakayotoka katika moyo wangu yapate nafasi pia katika moyo wako. Hii ni karne ya 21 na karne hii ni karne ya EQ, emotional intelligence. It is not what you think, it is how you feel about what you think. Na mwisho ningeomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie subra, kwa sababu aroma ambayo iko kwenye hall saizi ni aroma ya kutuambia wakati wa lunch umefika. Sasa I am sure we have a big battle to fight. The battle of the mind, the battle of the heart and the battle of the stomach. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kufocus katika battle ya mind, because that is the heaviest battle ambayo mwanadamu anakumbana nayo katika maisha. Ukiconquer mind yako, umeconquer kila kitu. Na Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tutaweza kuconquer mind yetu, pua isifanye kazi zaidi ya akili itakavyofanya kazi. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati na mwanangu Sheikh Hassan amemaliza karibu yale yote ambayo nilikuwa pia mimi niyaseme, nitasema mambo matatu kwa ufahamu wangu kama mtu aliyesoma secondary school alafu akaenda university na baadaye akawa mwalimu na baadaye nikawa vile nilivyokuwa. Ilikuwaje baada ya high school kwenda university, ilikuwa ni sampuli gani? Ya pili, ningependa kufahamisha zaidi kwa undani ni nani alumni. Nimesikia watu wakitumia neno alumni. Huyu alumni ni mtu gani? Kwa sababu wanasema know yourself to grow yourself. Bila ya kujijua wewe ni nani, kuyatekeleza yale ambayo unafaa kuyatekeleza inakuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa ufahamu wangu kama alumni pia wa zile shule nilizosoma, kama alumni wa mahali nilipofanya kazi, kama alumni wa vyuo vikuu nilivyosoma, alumni ni mtu gani? Alumni ni ambassador. Alumni anaweza kujenga shule, anaweza kuvunja shule, kwa sababu yeye ni kioo cha ile shule. Watu wakitaka kuchagua shule, mara nyingi wanaangalia tabia za wale waliomaliza ile shule. Ikiwa tabia zao ni nzuri, conclusion inakuwa kwamba ile shule pia ni nzuri. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu kama alumni tunapokwenda kule chuo kikuu. Ukienda chuo kikuu utakuta mwanafunzi wa Alliance, utakuta mwanafunzi wa Mangu High School, mwanafunzi wa Strathmore, mwanafunzi wa Sheikh Khalifa, mwanafunzi wa Arabuko, na msisahau pia sisi Ummul Qura tunapeleka watu chuo kikuu. Kwa hivyo inakuwa ile hali ya kwamba ukijipima wewe kule ulipotoka na wale wengine walipotoka, inataka uwe na maso za kutosha za kusimama ili uonekane kwamba na wewe umetoka shule yenye uwezo wa kupeleka watu chuo kikuu. Hiyo ni A, ambassador. Na hamna kitu chenye nguvu sana katika maisha ya mwanafunzi kama kitu kinaitwa brand. Brand ni ule mfano unaoutoa kwa wengine, aidha wapende kule wewe uliposoma ama wachukie kule wewe uliposoma. Alumni L ni mtu ambaye ana unconditional love kwa ile shule aliyoisoma. Ndugu zangu, wazazi wetu wanatupatia biology, skuli zetu zinatupatia psychology, na psychology ni asilimia ya 70 ya mwanadamu.
Biology ni 30%. Kwa hivyo heshima zetu nyingi zataka ziende kule tulipopata elimu, kwa sababu kule ndipo kulipojenga fikra zako, na fikra zako ndizo zinazoamua maisha yako. Ndugu zangu, alumni ni element ambayo inahitajika kuunify wale walioko mle shuleni na wale waliomaliza ile shule na wale ambao hawajakuja pale shuleni, ili wote wawe vision yao iko sawa. And when the alumni plays this role, na ndio maana unakuta skuli nyingine hazifadhiliwi na wafadhili wa kutoka nje, hazifadhiliwi na watu wengine, zinafadhiliwa na alumni. Leo ukienda Starehe Boys Center inajengwa kila mwaka na alumni. Ukienda Alliance Boys inajengwa kila mwaka na alumni. Ukienda Precious Blood inajengwa kila siku na alumni. Kila siku kuna repairs zinafanywa katika ile shule kuiboresha, ambao pesa zake zinatokamana na wale alumni. Kwa hivyo alumni ni watu ambao wanaleta pamoja wale ambao hawajaenda shule, wale waliomo ndani ya shule na wale waliomaliza shule. Alumni, ndugu yangu, ni wale watu ambao wanaamua kuwa mentors, mentors, mentors. Wengine wetu huitwa mara nyingine kuwa testimonies. Mimi nilienda high school inaitwa Mau Mau Memorial High School kule Hola, zamani tukiita Laza, Tana River. Na mara nyingine unakwenda kama mentor, kama testimony. Kama Mau Mau imeweza kuproduce daktari anaitwa Mujahid, inamaanisha mwingine yote anaweza kutoka katika shule kama ile. Kwa hivyo alumni is a mentor, ni mtu ambaye anaonyesha thamani ya ile skuli. Na katika psychology ya influence, njia moja kubwa sana ya kuinfluence watu kupenda skuli ni testimonies. Testimonies zinatokamana na wale waliomaliza ile shule wakizungumzia vizuri juu ya ile shule. It's very sad by the way kwamba skuli za Kiislamu hazijaweza kuwa na network ya alumni. Hata Sheikh Khalifa haina alumni ambayo iko effective. Bahati mbaya zile ambazo si za Kiislamu zinapelekwa mbali sana alumni, lakini zetu never. Hata ukawaita wanakuwa kuja kwao ni shida. Wamejaribu hapa Saali kutafuta alumni, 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 zero. Amna. Na wako madaktari waliotoka Saali, kuna walimu waliotoka Saali, kuna mainjinia waliotoka Saali, kuna profesa waliotoka Saali, lakini angalieni vile Saali ilivyo, kwamba wale alumni wakiwa watakuwa ni watu ambao ni mentors, wanatembelea zile shule kama hawa waliomaliza form 4 sasa wachukuliwe wapelekwe Tawfiq, wawe ni mfano mzuri kwamba tumepata A, tumepata B plus, tumepata A minus, tumepata B, na hawa miaka ya nyuma minne pia walikuwa hapa Tawfiq. Kwanza nataka kuwalaumu wasimamizi wa Tawfiq. Hii grupu ya kwanza ya Tawfiq, Sheikh Sefu aliniita kuzungumza nao karibu mara 6. Yuko wapi boarding master? Unajua mara nyingine katika maisha mpaka waulize watu wakupe kile ambacho unastahili kupewa. Na mie nauliza nipewe credit ya hawa waliomaliza kwanza, kwa sababu kila siku nilikuwa naenda jaalani, kila baada ya wiki mbili naenda jaalani, kila naenda jaalani, si ndio? Amesikia Sefu ama hajasikia sijui, anaongea na simu, lakini Isa yeye ni shahidi, kwa sababu lazima kilemba kivalishwe yule anastahili kuvaa kilemba, ama sivyo? That's just a commercial break, I don't need it. Huh? Ni ile hali ya kwamba lazima katika maisha tupatiane yule anastahili kupewa ile sifa ambayo hata kama amechangia kwa hatua moja peke yake. Alumni ni wale watu ambao wana establish network, na ndugu zangu katika falsafa wanasema your network is your net worth. Unakuwa kulingana na wale unaowajua. Hawa watoto wetu kesho wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa katika public boards, wengine watakuwa katika service, whatever, whatever, whatever. Hasa wakijuana mapema, baadaye kupata kazi inakuwa rahisi, kufanya investment inakuwa rahisi, kuanzisha biashara inakuwa rahisi, kufanya kazi ya jamii inakuwa rahisi, kwa sababu kunakuwa na network ambayo iko connected. Ndugu zangu, alumni ni advocate. Anaposikia mtu anazungumza vibaya kuhusu ile skuli aliyesoma, anasimama, he's an advocate, Anasema hayo uliyoyasema si ya kweli, mi pia nimesoma katika hiyo skuli. Anakuwa advocate, anakuwa lawyer wa ile skuli aliyeisoma. Alumni ni mtu ambaye anakuwa na interest, si kwamba amemaliza ile shule, anakuwa na interest ya kuendelea kujua ni yapi yanayofanyika katika ile shule, ili a keep in touch, ikiwa kuna uwezekano wa kusaidia na yeye asaidie. Kwa hivyo what is a university then? Mimi nimepata fursa ya kufundisha university miaka 15. So what is a university? Kwa hivyo baada ya kusoma university kisha nimesomesha university. Kwa hivyo what is a university? Kwa sababu hawa alumni wanaenda university. Wataalam wanaitafsiri university kutokamana na neno universal. Yaani university ni mahali ambapo watu wanapata kujua yale yanayofanyika katika ulimwengu na kuchagua yale yanayofaa kuathiri maisha yao. Ndio maana Kiarabu pia inaitwa jamia, kwamba ni mahali ambapo hutokwenda tu na mila yako peke yako. Kule university kama Sheikh Hassan alivyosema, kuna mila tofauti tofauti, but you don't buy in katika zile mila tofauti, you sell your own mila. Wanasema don't ask what the university will do for you, ask what are you going to do to that university to change it. Kwa sababu kule university kuna tabia tofauti tofauti. Sasa wewe utafanya nini uondoe zile tabia mbaya na ulete tabia nzuri? Kwa hivyo one, a university is a place where you unleash your hidden potential. Ni mahali unapojidiscover wewe haswa ni nani, kwa sababu baada ya kufanya masomo 7 high school, university una specialize kwa somo moja. Ndugu zangu, safari yangu ya elimu yanaambia the most difficult place katika safari ya elimu ni high school. Baada ya kumaliza high school, everything becomes easy, you decide. Sasa unleashing, kujijua, je, we paka ama we simba, we panya ama we ndovu, we njiwa ama we eagle, we nani? Sasa kule university kukutana na wale watu walio bora kuliko wewe, waliomaliza skuli kubwa kuliko yako, wenye ufahamu mkubwa kuliko ulionao wewe, waliotoka miji mikubwa kuliko uliotoka wewe, waliotoka familia zinazojulikana kuliko familia yako, waliotoka katika watu wenye exposure kubwa kuliko exposure wako. Sasa watakufanya vipi ili ujijue mahali kwako ni wapi? Number 2, kwa sababu ya time, ni mahali ambapo talent plus training makes you a genius. Kujijua ni kipi unachoweza kukifanya vizuri kama Sheikh alivyofanya, alafu uwe trend katika lile jambo, basi unakuwa mtu special katika maisha yako. It builds your interest kujua ni safari gani utakayotembea ili kusudi mwisho wako uwe bora kuliko mwanzo wako. It doesn't matter where you started. What is important is how will you end how you started. Where you are is not the problem. Yesterday is history, tomorrow is mystery, but today is a gift. Na ndio maana tunaita present tense. Kule university you learn how to cultivate your interest ili to grow beyond your given limitation. Ndugu zangu, university is where our values are strengthened, ili tuwe watu ambao tukitoka maisha yetu yana athari juu ya maisha mengine. Success does not mean getting all those degrees. No. It doesn't matter how many papers you have. I have 4 of them. That's not the problem. The problem is, how will you use those degrees after graduating from the university? What difference will those degrees make in other people's life, not in your life? Kwa sababu success is service, is the ability to do good to others, not to do good to yourself. You got to sacrifice your own interest to serve the interest of others, and that's when you become successful. University ni mahali ambapo you empower your abilities, kwa sababu ndugu zangu, your mentality plus your ability gives you every possibility. If you change your mindset, you'll set the platform ili uweze kwenda juu zaidi na zaidi katika maisha yako. University ni mahali ambapo watakikana ubuild positive relationship, wanaita relational capital.
Ukisoma university leo na ukigraduate unamjua mtu ambaye ni wakili, mulisoma pamoja chuo kikuu. Kwa hivyo ukiwa na shida za kisheria unapiga simu kwa urahisi. Unaposoma university unasoma na daktari. Unapokuwa mgonjwa baada ya graduate unajua nani utampigia simu ukiwa mgonjwa. Unaposoma university unapata mtu amekuwa MCA ama MP, ukiwa na shida una mtu atakusimamia. Unaposoma university unasoma watu katika religious and philosophy department, ukiwa na mambo ya kidini utapata jawabu kwa haraka. Unaposoma university unasoma na watu wanaojenga. Kwa hivyo ukitaka kujenga nyumba yako kuna architect waweza kumpigia simu, kuna civil engineer unaweza kupigia simu. You become the network you establish in yourself. That's why it's called university. That's why it's called jamia. University ni mahali ambapo maisha yanakuwa standardized, my friend. Kabila yako inakuwa ndogo katika maisha yako, lugha yako inakuwa ndogo katika maisha yako, orientation yako inakuwa ndogo katika maisha yako, culture yako inakuwa ndogo. You become a universal human being. You can fit in any community without any problem because now you went through university. University mahali ambapo unapata inspiration to become bigger, greater and more important than the person that you are today. Because you see people who are greater than you, better than you, doing well, more than you, and then at the end of the day you are challenged. You are challenged and you feel like no. I remember wakati nimemaliza first degree yangu, wale waliotufadhili ananiambia, unataka kurudi Kenya eh? Wewe wafikiri umemaliza sana kusoma, nipe nikupatie habari njema. Kule Kenya kuna watu milioni 5 wana degree moja, nani atakuona wewe? Kwa hivyo endelea kusoma rafiki yangu, acha upuzi hapa. Nikafanya masters, nimemaliza. Ananiambia, wafikiri Kenya kuna watu wangapi wana masters degree? Wewe hivyo ulivyo mfupi, nani atakuona na hicho kimasters chako? My friend, remain here, do your PhD. Nikamwambia sasa umezidi salala. Kwa hivyo ni lazima unapata ule msukumo wa kutaka kwenda juu na juu na juu zaidi. It sharpens your thinking, kwa sababu your thinking builds you or it destroys you, and finally it makes you think and yield for more. Ndugu zangu, wacha nisimame sasa. Imenichukua miaka 25 kuyajua mambo haya nitakayoyasema. Lau kuna mtu angeniambia mambo haya nilipomaliza high school, wallahi leo ningekuwa mtu tofauti na vile nilivyo. Kwa sababu ilinichukua mimi miaka 25, nitatumia dakika 5 peke yake kuwaeleza na nyie, ili kusudi mnapokwenda chuo kikuu muwe watu mnajua kwa nini unafanya unachokifanya. If you know the reason why, and the why can make you cry, you will always fly, even if you must die. At the end you go above the sky because you know the reason why. Kila jambo kwa jambole na wakati kwa wakatile, na mtu ni kwa mtule. Usibaki nyuma, kila siku fanya bidii usonge mbele, usibaki pale pale. Lazima upande juu, ufurahie kilele, ili uwe mtu mteule, hata kama ni polepole maishani. Ni lazima usibaki mtu yule yule kila siku. There must be a difference. Life is about growth. If you don't grow, you are dead. You hear me? Life is about growth. If you don't grow, you're dead. And you can't grow if you don't know. And if you don't know, you go so low. And when you are low, you have nothing to show. And when the wind blows, you won't grow because you don't know. So get busy knowing, because it is the knowing that will give you the power of conquering your own life and the life. Number one, your habits predict your future. Statement number one, your habits predict your future. Tabia zako ndizo zinazoamua maisha yako. Number two, your mind is your biggest battlefield. Akili yako ndipo penye vita vikubwa sana katika maisha yako, kwa sababu vile unavyofikiria ndivyo unavyohisi, vile unavyohisi ndivyo unavyokuwa, vile unavyokuwa ndivyo unavyotambuliwa. You are not known by what you think. No one can open your brain and see what you're thinking. You're not known by how you feel. No one can open your heart and see how you're feeling. But you are always known by what you do. What you do tells people what kind of a person that you are. Number three, doubt kills. Usiwe na shaka.
Ukitia moyo kicho utaingia alhaulani. Life is about taking risks. And the bigger the risks, the greater the reward. Don't fear taking risks. When you go for engineering, die with engineering. Don't change to anthropology. When you go for medicine, die for medicine. Don't go for nursing. When you go for architect, don't settle for artisan. When you go for being a university lecturer, don't settle to be a high school teacher. Go for what is greater than who you are. Life requires stretching. What is challenging you today will make you greater tomorrow. If you do what is good and comfortable for you, you won't grow. You remain the same person. Number 4, be obsessed with progress and effort, not results. Do what you can and then leave it to Allah subhanahu wa ta'ala. Make your good better and your better best. And don't let it rest. You were not born to be the last. You must always be the first and beat the rest because you are the best. And the moment you sell yourself the ideology that you are the best, you become the best. Hamna kitu chenye uchawi mkubwa kuliko maneno yako wewe mwenyewe, sio yale yanayosemwa na watu wengine, yale unayojiambia wewe mwenyewe kila siku. Who are you? Who are you? Who are you? Now when you tell yourself I'm great, you become great. When you tell yourself I'm the best, and then you become the best. Ukingoja wengine wakwambie, you might wait for too long. Sasa mara nyingine kila usubuhi unajiambia I am the best. Ukijiangalia kwenye kioo, it's called the law of the mirror, I am the best. When you are in class, I am the best. When you are at the university, you are the best. Number 6, growth begins the moment you get tired with the person that you are. Tired. Ndugu zangu, you have to hate the person you are to become a different person. You must hate poverty to become a rich man. You must hate it. You must hate being a small person. That's when you become a great person. You must hate the little knowledge you have. That's when you can go and study and become more knowledgeable. Ndugu zangu, you cannot pour from an empty mind. Read. When you read, you lead. When you study, you earn. When you do your best, life will give you the best. You don't find time. There's a lot of time. All of us have 24 hours per day. It depends how you use it. You use it well, everything becomes well in your life. Remember, your emotions are signal. It's not wrong to love. But to love and do things that you cannot do before marriage, then that is wrong. Lakini mapenzi ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uchukivu ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vile unavyotumia ndivyo inavyoamua kama kweli ni halali ama ni haramu. A calm mind is a superpower. Usikubali kuwa influenced na watu wengine. Use your own brain and you will gain. Believe me. Use your own brain and you will gain. Remember, if you want better answers, ask better questions and you get better answers. Remember, the fastest way to lose your power is to always complain and complain to the wrong people. Complain to Allah, and Allah will answer whatever you pray for. And that is a promise. It's called a divine law. Divine law. Faduuni astajib lakum. I will, that is the item of assurance. I will answer your prayer. Kwa hivyo kama umefika mahali wataka kuuliza na kuomba na kutaka kilicho bora kuliko kile ulicho nacho, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Success whispers, but ego shouts. Nothing bad when it comes to learning than superiority complex. Elimu yataka ukarimu, yataka submission, yataka kupigiwa goti. You can never grow in knowledge if you are arrogant, if you are proud, if you are onto yourself. Kuelimika ni kukubali kwamba wewe ni mwanafunzi, lazima usikilize walimu wako, lazima usikilize lecturers wako, lazima usikilize viongozi wako katika maisha. Ndugu yangu, 15, you are not behind wherever you are. Just remember you are being prepared for greatness. Number 16, nothing will change if you don't change. Ukifanya yale unayoyafanya kila siku na ukatarajia matokeo yatakuwa tofauti, basi huo ni wandawazimu.
Ukitaka matokeo yawe matofauti, basi fanya yale ambayo ni tofauti. Ndugu yangu, namba ya 17, kumbuka your future self is watching you. Is watching you. If you are 50, 70 years are watching you. If you are 40, 50 years are watching you. If you are 20, 30 years are watching you. They are waiting. What kind of a person will you be when you are 40? What kind of a person will you be when you are 50? What kind of a person will you be at 70? And some people, their future celebrates. And some people, their future regrets. Because you don't become what your future is expecting to become. Number 19, number 18, wanasema every letter you say, is a dream delayed. So don't delay your dreams. Stop procrastinating. Keep moving. Unakuwa kama maji ya mto, huwezi kuyashika mara mbili. Ndugu yangu, kumbuka, effort never lies. Put the effort. And finally, protect your focus like you protect your treasure. Because where the focus goes, the energy flow. Mimi nataka kukaa kwa kusema, tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. If we refuse to drink from the fountain of knowledge, we die of thirst in the desert of ignorance. I wish you all what you wish for yourself. Thank you so much.